Yote yote hatuyawezi, lakini tukiyasoma maneno ya Mungu na kuyashika, ndoa ni kitu chepesi sana. Kama hatuwezi kulishika neno la Mungu, tutaiona ndoa ni mzigo. Haleluya. Amen. Ninakuombea wewe na mkeo, Mungu awasaidie mfike salama. Amen.
Eh? Ndio hawa eh? Leta mziki. Haya, njoni sasa. Eh? Wapi waha? Haya sasa. Huh. Aya, ya, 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 ya. Wewe, wewe. Eh. Kabisa. Eh. Jamaa hatari sana huyu. Kabisa kabisa. Haya. Wote furahi family namna hiyo. Wao tayari wana mtoto. Wanawakaribisha katika familia. Haya. Wanawaambia baada tu ya honeymoon. Wanategemea kusikia habari zimeanza kuteketea. Asante sana. Haya, itaheshimiwa na watu wote. Piga makofi sana kwa Moha huyu. Yes. Moha na wimbo mmoja matata kweli yani. Safi. Baada ya Moha huyo tunakuja sasa mtu mmoja naye hatari sana. Sio mtu kumbe ni kikundi. Mashemasi pamoja na Miriam. Huyu Miriam huyu hatari mno. Ukisikia imeandikwa kundi alafu na jina la mtu mmoja, piga makofi, huwa sio kawaida. Maanake huyo ni kinara mno. Tutamuona hapa akija. Haya, Miriam safi. Haya, mashemasi safi. Bwana Yesu asifiwe mashemasi. Safi sana. Wape mziki wao sasa. Twende twende.
Kube kube Satana mujishimba. Jata shindikisha. Satana wabwela kali.
Wapi? Mashemasi.
Wabwela kali.
Eh.
Ena je bachimba kali.
Eh.
Satana.
Hapa, yes, Mungu awabariki sana mashemasi pamoja na Mariam. Sasa Miriam ndio yuko. Nilijua tu kama sio kilo 94 basi kwenye 96 point. Mungu akubariki sana. Jina lenyewe tu nilitetemeka sasa nikaona hapa lazima atazungumza baada ya hapo. Unajua wanapenda baada ya hapo. Wakitoka honeymoon. Yani haya basi ngoja tusikie.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.